Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Express. Hapa tunajifunza zaidi masuala ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani baba, mama na mtoto wanaweza ishi vizuri pale nyumbani ili Kristo aweze kuonekana pale katika nyumba zetu. Kumbuka tumekuwa tukiangalia divine principles of marriage, ama Waswahili wanasema kanuni za ndoa. Na leo katika kanuni za ndoa tunafika katika kanuni ya 16 ambayo mchungaji atatueleza. Kwa hivyo nimruhusu aweze kusalimu we mtazamaji, angaa tumjue kwa kina. Ni mchungaji Paul Mwangi. Msalimie mtazamaji.
Hujambo mtazamaji na karibu tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Na leo pia tuna mwelekezi mwenza ambaye anafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wanatumia lugha ishara, ambao wanasema able differently, ambao wanatizama leo pia wapate fundisho hili, si mwingine ila dada yetu Sara Njoroge. Kwa hivyo natumai pia anawabariki popote mlipo ndugu zetu hawa. Mchungaji Paul Mwangi, leo tunaangalia kanuni ya 16.
Ndiyo. Ndiyo.
Wiki jana tuliangalia kanuni ya 15 ambao ukatujuza kwamba ni kanuni ya pengo ama the vacuum principle.
Ndiyo.
Leo tunaruka anga tunaingia katika kanuni ya 16. Pengine ungetueleza hii ni gani?
Sijui niseme namna gani na Kiswahili, ninaita kwa Kiingereza the sacrifice principle au kanuni ya kujitoa dhabihu. Ndiyo. Yeah.
Asante. Kwa hivyo leo tunaangalia kanuni ya kujitoa dhabihu. Na tangu tuanze umetueleza kwamba mafundisho haya unayatoa katika maandiko matakatifu.
Ndiyo.
Biblia ndiyo kiongozi wetu katika kuelewa somo hili.
Ndiyo.
Pengine sasa katika hali tu ya utangulizi tufungulie hii kanuni ya 16. Ni kanuni ya aina gani? Ni kwa nini ni muhimu? Nadhani tutaeleza hayo maneno tunapoendelea.
Asante. Kanuni hii inatoka katika kitabu cha Mwanzo 2:21 na 22, mahali ambapo Biblia inasema ya kwamba na Bwana Mungu akamletea usingizi mzito Adam, akamlaza, na kutoka hapo akatoa ubavu, akauweka nyama, na hatimaye mwanamke akatokea.
Ndio?
Twaita kanuni ya kujitoa dhabihu kwa sababu Biblia huandikwa kwa ufupi sana.
Ndio.
Kuna mazungumzo yaliyoendelea pale katikati ya Adam na Mungu. Hata kama hakuelewa, alijitoa dhabihu, alijitoa kafara. Maana neno usingizi linalotumika hapa ama usingizi mzito, maana yake ni kifo.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu alimwelezea Adam, aha, umeona huko vile umeona, una pengo ambalo kwa kweli haliwezi kujazwa na mali na urembo na utajiri wa Eden.
Ndio.
Ndio. Kamwambia sasa, ili uweze kupata mwenza anayefanana na wewe atakaye kusaidia maishani, itabidi ukufe. Sasa Adam, unajua hakujua kifo ni nini, na hiyo lugha ya kifo haikuweko pale, maana hakukuwa na dhambi.
Wakati huo ndio.
Ndio sasa Biblia inasema Mungu akamletea usingizi mzito, na alimwambia hiyo usingizi mzito ni kuwa hautakuweko wewe. But when usipokuwepo, kutokuwepo kwako ndiko kutafanya mwanamke ama kiumbe ambaye anafanana na wewe aweze kupatikana. Ndio sababu naita kanuni ya kujitoa kafara. Ndio.
Aha, kwa hivyo kule kulala kwa Adamu ilikuwa kiashirio kwamba amekubali kufa ama amejitoa dhabihu ili apate mwenzake.
Kabisa. Ndio.
Aha, kwa hivyo sasa tuingie katika ndoa. Ili somo liweze kueleweka katika mazingira ya ndoa ama watu ambao wameoana.
Kanuni hii ndio ya muhimu sana katika ndoa. Maana watu wawili hupatana ambao wamekuwa katika mazingira tofauti tofauti, na ili waweze kuja waweze kupatana, kifo kinahitajika ama kujitoa kafara kwahitajika. Na naanza na mwanaume.
Mwanaume pale Eden ndiye aliyejitoa kafara. Mwanaume unayenisikiliza, elewa ya kwamba ndoa yako haitafaulu kama hautajitoa kafara. Na kuna sababu chungu nzima za kuonyesha ya kwamba sharti mwanaume ajitoe kafara. Naanza na iliyo ya kwanza. Ili mke wa Kristo apatikane ambao ni kanisa, ilibidi Kristo ajitoe kafara.
Ndio.
Akafa pale msalabani, ndio mke akapatikana. Vivyo hivyo, ili mke aweze kupatikana maishani mwako kama mwanaume, inabidi ujitoe kafara. Na hii kujitoa kafara huanzia katika uchumba.
Ndio.
Usipojikakamua uambie mwanamke ninakupenda, naona kama unaweza kuwa mwenza wa maisha, utapata. Maana si akina dada wengi walio na uhodari wa kuja kukuambia wewe nakupenda na utakuwa mume wangu. Kwanza mwanamke akifanya hivyo, kuna wanaume huogopa.
Wanasema huu ni hatari.
Wanasema huyu ni hatari.
Ana uwezo wa kutuchoresha sisi map. Ngumu.
Sasa kwa sababu hiyo, hata hiyo tu kujisukuma na useme ninakupenda na uone hivyo ni kujitolea. Maana wengi ambao hawajitoi, ndugu yangu Tabnacha, huwa wanabuku mtu kwa moyo. Anaona msichana mzuri, anabuku kwa moyo. Siku ile atakuja azungumziwe na mwanaume aende, anachukia huyo mwanaume. Sasa ulimchukuaje na huyu alikuwa wangu? Alikuwa wako aje na hukuongea? Kitu ambacho kiko moyoni haukukitoa, hukujitolea.
Siri yako na moyo wako.
Hiyo ilikuwa siri yako. Kuna watu hukaa na taabu nyingi sana. Anaona hata wanakuja wakienda, wanakuja wakienda, mpaka mtu anachelewa kwa maana hana ule ukakamavu. To sacrifice yourself, kujitolea kafara ni jambo ambalo linahitaji mtu kuwa shujaa, kuwa hodari. Bila kuwa hodari hautajitolea na utakaa pale pale. Kina dada wakija wakikuuliza, unasema kina dada wa siku hizi sijui jameni wako namna gani. Kumbe taabu ni wewe.
Ni wewe ndio ujisemi.
Ni wewe ndio ujisemi.
Kwa hivyo hii ni hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza.
Jambo la kwanza ili kwamba nadhani umeanza kutueleza ni jinsi gani mwanaume anaweza kujitoa dhabihu ama kujitoa kafara kwa ajili ya mpendwa wake.
Ndio. Yeah.
Nadhani hilo ni la kwanza, kwamba nadhani umetingisha vijana kwamba watoke waanze kusema.
Ndio.
Aha. La pili, hilo ni la kwanza.
Haya, sasa kutokea hapo ukishaingia ndani ya ndoa, kujitoa kafara kuko pia, hakuishii hapo. Maana uongozi wa familia ama kumuongoza mwanamke ni tofauti sana na kuongoza wanyama. Nataka nirudi nyuma kidogo kwa ile kanuni ya kuwa na mamlaka juu ya wanyama.
Ndio.
Tulisema tumeumbwa tuwe na mamlaka juu ya wanyama. Lakini mwanaume hakuumbwa awe na mamlaka juu ya mwanamke.
Aha.
Aliumbwa aweze kumpenda mwanamke.
Ndio.
Na hauwezi ukampenda mwanamke kama haujajitolea kumpenda. Upendo una gharama.
Kwa hivyo pia kuna kafara hapa ya upendo.
Kuna kafara hapo. Kupenda ni gharama. Upendo ambao hauna gharama si upendo. Huo ni msisimko tu, hizo ni hisia tu, zaja hatimaye zinarudi zinatoweka. Lakini ule upendo wa kweli ambao utakuweko wakati kuna msisimko ama hakuna msisimko, wakati anafanya unachofikiria anapaswa kufanya na hafanyi, upendo wa aina hiyo haupatikani hivi hivi, ni kujitolea. Na hapa ndipo wanaume wanaambiwa wajifunze kupenda kama vile Kristo alivyolipenda kanisa.
Alivyolipenda kanisa.
Ndio.
Aha. Bado tuko kwa mwanaume na jinsi gani anaweza
Ndio.
Kujitoa dhabihu kwa ajili ya familia yake. Nadhani huu mfano wa Adamu ni mzito, lakini nadhani ni muhimu kwa kila mwanaume katika jamii ili aweze kujua kwamba nikifanya hili na hili nitakuwa na faulu katika kuisimamisha nyumba yangu ama kuisimamisha ndoa yangu.
Ndio. Ndio.
Pengine bado tu hapa tu bado hatumwangalii mwanamke bado.
Bado.
Bado nitarudi tu kwa mwanaume kwa sababu nadhani umenipatia vipengee viwili, pengine kama kuna chengine.
Ya, mambo ni mengi. Mwanaume anajitolea kumpata mwanamke kwa maana mwanaume aliumbwa kwanza. Kwa hivyo kazi ya kumtafuta mwanamke na kumpata mwanamke huanzia kwa mwanaume. Na hapo kujitolea ni kwingi kabisa, kwa sababu mwanaume asipojitolea mwanamke ataenda. Maana wanaume wanisikilize, mwanamke ni kiumbe cha ajabu, kiumbe ambacho Mungu alikiumba bila haraka. Unajua si tuliumbwa umbwa tu hivi. Ukisoma katika lugha ya halisi, lugha ya mwanzo ya Biblia ya Kiebrania, man was formed but woman was molded. Zina tofauti kabisa. Mwanaume ni kama kupigilia mbao ambazo hazijapigwa randa. Mwanamke ni mbao ambazo zimepigwa randa. Na hivyo unavyomuonekana akiwa nje ndivyo alivyo hata ndani moyoni. Kwa hivyo hisia zao huwa ziko complex. Kwa sababu ya hivyo, ili kumweka na mkae pamoja, unahitaji ama mwanaume anahitaji kujitoa kafara, kwa maana aliumbwa kwanza. Na jambo lingine ambalo ni jambo ambalo ni very controversial. Baada ya kuanguka dhambini, unaelewa vizuri sana mwanamke alionana uso kwa uso na nyoka. Mwanaume hakuonana uso kwa uso na nyoka.
Yeye alipata reported speech.
Alipata reported speech na akaambiwa kula na akakula.
Ndio.
Kwa sababu ya hiyo, Paulo na mtu anaitwa Petro wana mambo mawili wanazungumza ya mwanamke ambayo mwanaume asipoelewa hata kana mwanamke.
Ndio.
Paulo anasema jambo la kwanza, mwanamke ndiye aliyedanganywa, sio mwanaume.
Ndio.
Hiyo si kitu rahisi. Lazima ujitolee sana ukielewa ya kwamba ni watu ambao hudanganyika haraka. Akiona kama kuna mwanaume ambaye ana upendo mwingi kuliko wako, ataenda, atadanganyika. Jambo la pili lazungumzwa na Petro. Anasema wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili kama viumbe wadhaifu.
Ndio.
Sasa hapa si mwenye nguvu mpishe, hapa ni mwenye nguvu ajitoe kafara.
Unabadilisha hii msemo.
Nabadilisha sasa katika maisha ya nyumbani, si mwenye nguvu mpishe atawale akafanye kila kitu. Hapa ni mwenye nguvu ajitoe kafara. Maana ukitumia ubambe wako na nguvu zako kama mwanaume, huyu kiumbe dhaifu huyu utamkwaza, utamweka kwa machozi badala ya kumweka kwa furaha. Kwa hivyo hapa pia kuna kujitolea. Niseme nini?
Ndio.
Niongezee niseme mwanamke mwenyewe ni kiumbe ambacho ni vigumu kukielewa.
Ndio.
Ili umuelewe shati ujitolee.
Kuna watu fulani waliandika vitabu wakasema kuna kitabu kimetoka kikubwa kimefika volume 7 na wanasema ndio kitabu cha kumuelewa mwanamke na bado hakijaisha.
Na
Kwa hivyo hapo ndio unajaribu kutueleza.
Hapo ndio najaribu kuelezea. Maana mtazamo wa maisha yao ni tofauti na mtazamo wetu.
Ndio.
Usipojitolea, usipo sacrifice, mtapigana bure, mtakuwa na taabu bure.
Ndio sababu ni vizuri kuelewa mambo ya kina ya mwanamke. Kama wewe umeingia ndoa, wewe ni mchanga. Vile mke wako alivyo sivyo mke wangu alivyo. Sisi ambao tuna miaka inaelekea 30 ndani ya ndoa, tofauti kabisa.
Wewe Mungu akubariki, bado unajua ni miaka mingapi. Wengine waliniambia wamesahau.
Unawezaje sahau?
Jamani we basi, we kama we kijana, we umejaza pengo vizuri, endelea.
Najua nimebakisha mwaka mmoja nifikishe miaka 30 katika ndoa.
Amina, amina, amina.
Sasa huyo mke uliye naye na mke wangu ni tofauti.
Ndio.
Nikikupea mke wako, mke wangu mkae na yeye, mtakosana. Maana hapa in between katika miaka kwenda kuna mabadiliko ambayo yamefanyika ya hisia, ya mawazo, ya mambo mengi. Kwa hivyo kama mwingine alivyosema, sasa wacha niseme kivyangu vile naelewa hapa, ni kwamba mwanamke ni kama shule ambayo mwanaume itabidi aendelee kujisoma na kujitolea siku zote za maisha yake.
Ndio.
Maana usipofanya hivyo utamkwaza na utakwazika bure.
Kwa hivyo unamaanisha mwanamke ni mtu mnaweza cheka naye sahihi, baadaye amenuna tena.
Umenena. Umenena.
Aha. Ndio zile wazungu.
Mambo yao ni magumu.
Kwa hivyo hapo lazima mwanaume ujitolee.
Hapo ni kujitolea. Ni kujitolea. Hata kuna wakati unasema mimi sipembelezi. Unajua kuna wanaume wanasema mimi siwezi pembeleza mtu.
Sibembelezi mwanamke, nambembeleza mwanamke yani.
Sipembelezi mwanamume. Ni hali yao ya maisha. Kuna wakati inadai mwanaume ashuke chini na mpembeleze, maana maumbile saa zingine yanamkunyata kiasi ya kwamba usipofahamu, usipoelewa, utadhania mke wako ana maringo, ana nini, mambo yao hubadilika.
Ama ni unajua saa ingine unaona ni kama anakudharau.
Ni kama madharau. Chukua kwa mfano, wakati tu mumeona hivi na hamna mtoto, upendo wote, sifa zote, mambo yote ni wewe. Acha mtoto aingie, upendo yote inahama kwa mtoto. Sasa usipoelewa taanza kusema oh, sasa mtoto amenireplace. Huwezi kuwa replaced, ni maumbile yao, ndivyo walivyo. Na tutakuja kwa mambo ya wanawake pia na kujitolea, maana
Kwa sababu naona ni kama mwanaume ndo anatoa kila kitu. Unajua vile inatoka ni kana kwamba mwanaume ndo anajitolea kabisa.
By the way, na ni ukweli kabisa, usiingie kwa ndoa ukiwa unatarajia chochote kama mwanaume. Nitasema tu hivyo, ingia kwa ndoa ukiwa unatarajia kutoa bila kutarajia kupata. Lakini atoaye bila kutarajia kupata mwishowe hupata.
Aha.
Namaanisha nini?
Aha.
Kristo alijitolea kwa ajili ya kanisa, sisi tukiwa hatuna kitu ya kumpea hata ya kujitolea. Wakati ambapo tumefahamu ama kanisa limefahamu kujitolea kwake na upendo wake kwa kanisa, ni nini ambacho watu hawajafanya kwa sababu ya Yesu? Mpaka kukubali kufa, kuingia motoni, kusulubishwa.
Ndio.
Kwa hivyo kanuni hii ya kujitolea kafara, ya kujitoa kafara, ni kanuni ya maana sana. Na hapo ndipo siri ya maisha ipo. Hii ndiyo ambayo naweza sema ndoa halisi, the ideal marriage, ambayo msingi wake si vile tunavyoelewa sisi binadamu ya kwamba nikune mgongo nikukune, scratch my back I scratch your back.
What a man can do, a woman can do better.
Si hivyo. Hapa ni hiyo haipo.
Haipo.
Ni ufanye kabisa bila kutarajia chochote. Na ukijitolea kabisa bila kutarajia chochote, utapata kwa wingi. Nasikia wanaume ambao hushinda wakilalamika, mke wangu hawezi akanipea fedha, sijui nini. Hutazipata za mke kama wewe huelewi kuzitoa.
Jamani.
Kuna vile zinavyotolewa. Hazitoki tu hivi hivi. Unajua Ina formula.
Ina formula.
Unajua pesa, wanasema pesa ya mwanaume ni zetu, lakini pesa yake ni ya, lakini unaweza kufanya hizo pesa ziwe zenu pia.
Ni yake.
Na hapo ni kujitolea, ni kafara.
Asante. Hapo patamu.
Hapo patamu. Nikumbusha nikisahau tu utueleze ni jinsi gani unaweza toa hii pesa ambayo ni yake. Kwa sababu wanaume wengi huwa wanalalamika sana.
Yes.
Wanasema wao ndo wanajukumika kila kitu.
Mm-hmm.
Mke yeye ananunua tu mafuta, ananunua nguo za watoto. Nadhani ile point ya watoto pia ilikuwa muhimu kwa sababu saa ingine hata ukienda na mama kwa supermarket, yeye anachagua tu vitu vya watoto. Hachagui vitu vyako tena. Nadhani hilo ni muhimu sana, linatufunza. Pengine mchungaji, huyu mwanaume tumemmaliza ama bado?
Labda uwe una jambo la kuuliza kwa mwanaume
Kwa sababu huku kujitolea, kwa hivyo huku kujitolea itashika masuala ya, umetaja mapenzi, kuna swala zima la matumizi ya fedha pale nyumbani. Kwa hivyo mwanaume pia anafaa ajikimu pale,
kabisa.
ajitoe dhabihu katika senti zake kwa ajili ya familia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nadhani umemgusa sana mwanaume, ila muda hauko nasi sana vile, ndio maana sitaki kurusha swali kubwa ili liweze kutupita sana, lakini nataka tu tuchukue pumziko fupi, alafu tukirudi tutaangalia kwanza hili swali ambalo umeibua hapa kwamba kuna pesa yangu na yake na jinsi gani mtu anaweza itoa hiyo pesa, alafu tutamwangalia mwanamke pia naye tuone kama yeye naye pia
Ndio. Anakujitolea?
anakujitolea ama yeye ni ameingia kwa gari, dereva twende, nitaamka tukifika destination.
Asante.
Nadhani tukirudi utatueleza zaidi na hilo jambo litaeleweka kwa kina.
Sawa kabisa.
Mtazamaji, nawe pia ni muhusika katika kipindi hiki, na vile nakujuza kila siku. Unaweza kutupigia simu ama kutuma ujumbe katika simu namba ambayo unaiona katika runinga, na katika muda ambao unastahili tutarudi kuweza kujibu maswali iwapo ni swali ama iwapo unapitia hii hali na unataka ushauri wa ndani zaidi. Tuko hapa kwa ajili yako pamoja na Mchungaji Mwangi kukuelewesha maneno haya. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, na tunazidi kusema asante kwa kuendelea kutegea pasi kwenda katika runinga nyingine. Umekaa pamoja nasi. God bless you. Kumbuka leo tunaangalia kanuni za ndoa, na leo tuko katika kanuni ya 16 ambayo ni kanuni ya kujitoa dhabihu ama kanuni ya kujitolea, na ambaye anatufunza si mwingine ila ni mchungaji wetu Paul Mwangi, na lugha ishara leo tunaongozwa na dada yetu Sara Njoroge. Karibu tuendelee. Mwalimu Mwangi, turudi hapa katika swala hili la kujitolea.
Ndio.
Tulikuwa tumemuingilia ulimwengu wa mwanaume sana. Lakini kuna hicho kipengee kidogo nataka tu uligusia, alafu tuingie kwa mwanamke sasa. Yeye anajitolea vipi kwamba hili swala zima la fedha, kwamba zangu ni zako, ukatuambia kuna siri. Unajua hapa wanaume ni kuokoleana. Wanasema kule nje wanaume ni kuokoleana.
Now, siri ya kupata fedha za mwanamke ni kumhusisha, kumshirikisha katika yale unayoyafanya na umuache achangie, na saa zingine uende na kile anachokitaka.
Aha.
Nitatoa mfano hapa. Najua familia moja walipokuwa wanataka kujenga, walitaka kujenga nyumba tu ya chini, inaitwa bungalow. Lakini mama akasema, ai, mimi nataka ujenge kanyumba ya ghorofa, ndio niwe hata mimi nakimbia kunaambia watu, oh, simu ilikuwa juu. Unajua mambo ya simu ilikuwa juu, ndio sababu ndio sababu sikuishika.
Ndio maana ni sikuishika.
Mume akamwambia, mimi haki pesa ya kuweka hiyo slabu hiyo mimi sina.
Ya juu.
Akamwambia, usijali mume wangu, bora tu ukubali hii kitu tutafanya. Sasa akakubali, na ni kweli mwanamke alitoa hela mpaka nyumba maisonette ikaisha.
Amina.
Kwa hivyo elewa, hawa akina dada kuna vitu wanapenda. Unapojenga nyumba, hata kama utarembesha rumu zingine zote, muingize kitchen, akwambia nataka size gani na inakaa namna gani. Usimjengee kitu hapo na akisema ni kubwa, ukisema huna fedha atakwambia zitapatikana.
Muzishi.
Kwa hivyo Kushirikisha, kumshirikisha katika mambo na kumkubali ajisikie hata yeye ni sehemu ya mradi huo, ni sehemu ya miradi hiyo.
Mhm.
Na pia ningeomba wanaume wasipuuze kazi hii kidogo ambayo inafanywa na akina mama ya kununua mboga na nyanya kila siku.
Mhm.
Si pesa kidogo kaka, si pesa kidogo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Maana kwa mfano familia ambayo ina watoto watatu, wanne, watano, yani na wote wanakula ugali, hiyo mboga na hizo nyanya za kununuliwa kila siku.
Na wote wanaume wanakula ugali. Kweli? Mhm.
Najua saa zingine wanaume wakinunua hii staple food wanadhania okay, basi hiyo imetosha, na huyu mwanamke hakuna kitu anafanya.
Nimemaliza.
Kuna vitu ambazo hufanya. Na kuna jambo uliingilia hapa ukasema, mke akienda kwa duka anafikiria mtoto.
Mhm. Mhm.
Unataka kufikiria na una kichwa ya kufikiria. Mtoto hawezi akajifikiria. Sasa si lazima afikirie yule ambaye hawezi akajifikiria. Hakuna wakati mtoto atafika kwa duka, wewe unaweza pitia kwa duka saa yoyote wakati wowote.
Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ndio sasa mambo ushifti huko, na wameumbwa hivyo.
Mhm.
Uelewe hivyo, na ukielewa hivyo utakuwa unajitolea na mnapatana na mnaenda pamoja na hautakuwa na shida nyingi.
Amina. Wanaume he, wanaume ha. Natumai mmepata hiyo point. Imefika nyuma. Unajua lazima useme pengine alikuwa amelala. Sasa tumwamshe mwanaume he, umesikia hiyo point.
Yes.
Natumai imefika nyumbani. Mchungaji Paul Mwangi sasa anataka tumwangalie mwanadada. Kwa sababu tumemwangalia sana. Unajua huku nje wanalia boy child.
Boy child.
Boy child anasema amekandamizwa sana, ni kama yeye ndo anatoa kila kitu. Je, kuna sehemu ya kujitolea ama ya kujitoa dhabihu ama hii sacrificial principle iko pia kwa wanawake?
Kabisa iko.
Mhm.
Kwa sababu zote tunapatana tukiwa wazima.
Ndio.
Ili akizungumziwa na kijana akubali, ni lazima ajitolee.
Mhm.
Ajitoe kuacha maisha yake na raha zake, waingiane waanze kuanza maisha ingine hapo.
Mhm.
Ni kujitolea.
Mhm. Mhm.
Na napenda nizungumze na msichana ambaye anatutazama saa hii.
Mhm.
Niseme kuna wakati wa kujitolea.
Mhm.
Na wakati huo ukipita, ukiwa haujajitolea kafara, kwa maana unajiona wewe ni mrembo kabisa, wakati huo ukipita utawatafuta wanaume hutawaona.
Mhm. Mm.
Kipindi hicho huwa ni kuanzia miaka 22 mpaka miaka 28 to maximum.
Mhm.
Mwanamke akipita miaka hiyo aende aanze kwenda 30 na
Mhm.
wanaume huulizana alichelewa wapi?
Mhm.
Alichelewa wapi? Na ukisikia wameanza kuulizana alichelewa wapi, alafu hiyo basi.
Mhm.
Kwa hivyo kipindi hicho kuna kipindi yako ya kujitoa kafara.
Ndio.
Usipojitoa kipindi hicho, ukiwa mwanadada unaweza jikuta mwishowe umekaa hivyo. Ndio tunawaita senior spinsters.
Mhm. Mhm.
Vile tuna senior bachelors ambao hubuku kwa moyo hawaongei.
Mhm. Hawaongei.
Hawaongei. Kwa hivyo chunga hiyo miaka, maana baada ya miaka 30 kwenda juu ule urembo huanza kurudi chini na watu huanza maswali mingi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe hivyo. Jambo la pili, kuna kujitoa kwao pia, na wao, na si kuwatetea, wao huelewa na kujitoa.
Wao wanaelewa hiyo kanuni ya kujitolea.
Ni kama ama niseme mazingira imewaweka hivyo. Kwa sababu
Kwa hivyo unajaribu kusema mwanaume ilibidi auliwe ndo ajitolee.
mwanaume ni kichwa ngumu.
Ehe.
Unaona hata kula tunda hakudanganywa, alikula akijua.
Mhm.
Wanaume ni vichwa ngumu, na hiyo ndio uharibu ndoa.
Mhm. Ndio.
Ukiangalia mwanamke akiolewa hakuangi na shida utampeleka wapi.
Mm.
Na hakuna wakati utasikia mwanamke akikwambia njoo tukakae kwetu.
Jamani mchungaji, mbona unaongea ni kama hauko katika ulimwengu wa sasa? Kwa sababu ulimwengu wa sasa wana mipango, wanakuambia mimi hutanioa unipeleke hapa. Mimi nionyeshe hivi na hivi ndio nikubali kujitolea ama nikubali mahusiano yako. Ama wewe unamwongelea msichana wa zamani?
Si wa zamani, hata sasa. Niulize swali.
Ndio.
Leo hii mwanamke akiolewa hupelekwa wapi? Hata wa sasa. Mnapo kama utajenga kakitu ya nyumbani Simba.
Ndio.
Si utajenga kwao ama utajenga kwenu?
Nitajenga kwetu.
Kwa nini usijenge kwao? Ndio hapo nasema mazingira na tamaduni zimewaweka, wao hujitoa. Na ile kasoro kubwa ambayo inaweza kuweko ya kina dada na huharibu sana uhusiano ni kule kutotoka kwao. Unaweza mtoa kwao physically, lakini akili na roho bado ziko nyumbani.
bado iko nyumbani,
Sasa hapo ndio shida huwa. Lakini niache hiyo maana tutaiangalia kwa undani wakati wake ukifika.
Turudi hapa kwa kujitolea kwake.
Lakini pia tuseme hapa mwanamke lazima ajitolee kuelewa na kufahamu ni nini ambacho mwanaume anahitaji. Na niseme hapa, wanawake wengi wamedanganyika hapa kusema mwanaume ni tumbo na blanketi.
Wanaume, the way to a man's heart is the stomach.
Hapana. Sasa wamesema hivyo Wamesema hivyo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu aliumba mwanaume wa kuheshimu akiwa na sehemu ya kutaka kuheshimiwa.
wamesema hivyo wa mahusiano.
So siri ya kumwelewa mwanaume na mwanaume akufungulie moyo na akwambie mpaka zile akaunti zote ziko ni kunyenyekea kwake. Kama vile nilivyosema, siri ya mwanaume kumweka mwanamke ni kujitoa kafara, na kujitoa kafara huku kwa maanisha kumpenda vile Kristo alivyolipenda kanisa. Basi vivyo hivyo siri ya mke ni sawa na siri ya kanisa. Baada ya kuona upendo huu, basi na yeye anajitolea kuheshimu na kunyenyekea. Hapo pana heshima na kunyenyekea, hapo ndipo siri iko. Na hilo, na narudia tena, hilo sio jambo rahisi. Maana moyo wa mwanadamu, haswa mioyo ya kina dada ama moyo wa mwanamke, umejaa kakiburi, kwa sababu anajiangalia, anajiona ningali mrembo, ningali niko sawa, maybe hata nikitoka kwako naweza pata mwingine.
Bado niko sokoni.
Mimi husikia watu wakiniangalia wanasema kss, kss. Sasa hiyo inawaharibu.
Ndio.
Na wanakosa kuelewa ya kwamba kuna mtu ambaye anakuona na kuambia kss, kss, si kwa sababu anakupenda, lakini kwa sababu anakutamani. Unajua kuna tofauti ya kupenda na kutamani. Tamaa huja na kuisha. Upendo hauishi, ni wa kudumu. So hii ni jambo ambalo wanapaswa wajitolee, waelewe kabisa. Because the moment they will sacrifice to understand ya kwamba mwanaume anachohitaji kutoka kwa mke ni kuheshimiwa na kuwa mnyenyekevu, basi hapo watakuwa wameenda mbali zaidi. Unajua, kama Paulo angeandika mambo ya wanaume, na nataka nianze kuandika na nianze kuandika hata ile ya Petro ile niliyosema.
Ndio. Tuishi nao kwa akili.
Paulo angesema ya kwamba wanawake, jueni ya kwamba mwanaume hakudanganywa. Mwanaume aliamua. Usimchokoze aamue kwenda kinyume yako. Maana akienda kinyume yako akupige marufuku moyoni, huwezi ukarudi. Hivyo ndivyo walivyo. Men make decisions. Wanaume si kudanganyika, huwa wanaamua, wanafanyanga mambo yanayotokana na uamuzi. Kwa hivyo mwanamke, siuwe na hekima ya kumfanya mume wako aamue mambo ambayo ni maelekevu ya kukupenda, ya kutunza wewe na kutunza watu wako. Ukiingia kwa Petro, Petro anasema wanaume muishi na wake zenu kwa akili kama viumbe wadhaifu. Na mimi nasema wanawake muishi kwa wake zenu na waume zenu kwa akili, mkielewa hawa wanaume ni watu wenye nguvu.
Kwa hivyo ukimchokoza vibaya, nguvu hizo akizitumia vibaya kwako, wa kuumia ni wewe. Na wanaume hutumia nguvu zao kwa njia nyingi.
Kweli.
Anaweza zitumia physical, anaweza zitumia kwa upande wa fedha, anakunyima fedha, anaweza zitumia kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo siri hapa ni wewe kujitoa kafara kama mwanamke, ili hizi nguvu za mwanaume zitumike kwa ajili ya wema wa hiyo jamii.
Aha.
Azitumie kwa ajili ya uzuri wa hiyo jamii, kufanya kazi, kuleta vitu, muendelee kujijenga mkisaidia kazi ya Mungu na kusaidia wengine. Lakini kuna wake wengine ambao Sulemani aliwaona, alisema wanabomoanga nyumba zao na mikono yao wenyewe.
Kwa mikono yao. Wale ambao pia.
Kwa sababu unajua mikono ni ishara ya nguvu.
Ndio.
Anataka kushindana na mwanaume, na ndiyo hii kitu imeletwa na Beijing ya kwamba
Aha. Beijing Convention. Azimio la Beijing.
mwanaume na mwanamke wako sawa. Hatuwezi tukawa sawa. Kila mmoja ana sehemu yake kwa sababu ya vile tulivyoingia kwa dhambi. Ni kweli ikifikia kwa kuumbwa, zote tuna sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Ikifikia wokovu, zote twaokolewa sawa. Lakini ikifikia kwa mambo ya maisha, usijifanye utabishana na mwanaume kwa nguvu. Hata kama unaweza kumshinda kwa nguvu hizi za mwili saa hii, angali atatumia akili na atatumia nguvu, atakushinda. Hadithi hupeanwa kwetu Kikuyuni, wakati mmoja tulikuwa tunatawaliwa na wanawake, mpaka wanaume wakasema sasa, wango ama keri.
Ndio. Nyumba ya Mumbi.
Wanaume wakajua sasa hii serikali lazima tuipindue, maana wanaume hutumia akili.
Ehe, ndio.
Usijaribu kujenga mwanaume nyumba ya mawe kwa kichwa chake. Atakapoelewa umemjengea na ukakorogea, ataibomoa, na akibomoa wewe ndio tabaki ukilia. Kwa hivyo ule ushirika ni kitu cha maana sana. Na unajua mwanamke ambaye ni mnyenyekevu hakuna kitu ambacho hawezi pata kwa mume wake. Na naomba wanaume wa Kenya wasidhanie unyenyekevu huu ni ule ambao tunawaona kwa kina dada kutoka nchi ambao sitataja, wa kupiga magoti. Unajua mtu anaweza kukupigia magoti na nje na moyo umesimama.
Moyo umesimama.
Kwa hivyo si hiyo, ni ule unyenyekevu unaonyesha heshima, na unyenyekevu huu huonekana vile mtu anavyomzungumzia mume wake, anavyomrushia maneno, anavyomwandalia meza, anavyomfanyia mambo, anavyozungumza na yeye.
Aha.
Yeah. Kwa hivyo ni kitu cha kila mtu, ndoa ni kujitolea.
Amina.
Ndio.
Amina. Kwa hivyo si pale utamwambia mama ni saa ngapi, akwambie kwani huoni saa iko kwa ukuta.
Aha, sasa ona hayo mazungumzo haya.
Aha. Hapo ni pabaya.
Hapo ni pabaya.
Asante. Sasa nadhani muda unatupa kisogo na hili somo linazidi kuwa tamu. Pengine kwa ufupi tu Mchungaji Paul Mwangi.
Mambo manne.
Kabla hapo mambo manne tu nataka utuambie tu kwa ufupi tu, huku kujitolea kunaenda kupita nyinyi kati ya nyinyi. Kwa hiyo tumeongea mwanamke na mwanamume. Hiyo ndio focus, ama pia ile jamii ambayo mko nao pale kunahitaji kujitolea mle?
Basi kujitolea huku, baada ya sisi kujitolea sisi kwa sisi, tumeingiana sasa, tumekuwa na mshikamano mzuri. Tusiruhusu watoto wakae, wakuje wavunje hizo nguvu ambazo zimetuunganisha. Sehemu ya watoto katika ndoa si katika ndoa ni kama mfiringo, mfiringo ambao hauna mlango, mfiringo ambao kuna nguvu zinatembea pale, nguvu za upendo, nguvu za heshima na kadhalika. Sehemu ya watoto na marafiki si katika hapo laini hiyo mahali nguvu zinapitia.
Umegusa mpaka mother in law hapa.
Wote sehemu yao ni pale katikati, mahali tunawaona wote wawili.
Aha. Aha. Boss. Mali tuko kwa vantage position sisi.
Vantage position.
Aha, aha.
Kwa hivyo mama, na hapa namaanisha mama asikae kama amependa watoto kuliko mzee, na mzee asikae kama amependa watoto kuliko mama.
Wacha upendo wenu uwe sawa, hata mnapowapatia nidhamu. Mtoto asiguzwe na baba akikimbia kwa mama, tema mate hapa nigonge baba. Hiyo ule malezi ya kitambo hayo ni mabaya, maana mwishowe yanaweka ndani ya watoto ya kwamba dadi ni mbaya, mama ndiye mzuri. In-laws wanakaa hapo katikati, wasikuje kukata hii heshima na upendo hizi, ili kama kuna msaada wanasaidiwa, husaidii peke yako, mnasaidia nyote wawili kulingana na ni wa upande gani wanaohitaji. Si mashindano hapa ya we kwenu ulipeleka hii, kwetu lazima upeleke. Si mashindano. It's about who has a need. Same case with the community, ama watu ambao wanaohitaji msaada wao wenu. Isitendeke kwa siri, iwe ni jambo ambalo liko wazi mnalo lifanya. Kwa mfano kwetu kuna budget ambayo ni ya kusaidia, na kwa sababu basi mimi ndio niko kwa macho ya kuonana na hawa watu, nina mamlaka hayo ya kusema, na kuna zile zitakuja kwetu tunasema okay, hii imekuja tutafanya nini, hii nayo imekuja tutafanya nini.
Asante.
Kwa hivyo pale katikati.
Asante. Pengine tumalize sasa, tumalize. Pengine tutajuaje kwamba tuko katika tunajitolea, ama tutajuaje ni indicators gani zitatuonyesha kwamba pengine you have not fully sacrificed yourself katika ndoa?
Mahali ambapo mtu hajajitoa kafara kabisa, jambo la kwanza hakuna upendo. Kama hakuna upendo, kuna kubishana, kuna kupitana, na taabu zikitokea hamwezi suluhisha, mpaka mwisho mnafikia mahali mnakuwa mnaishi pamoja kwa sababu mlifanya ndoa kubwa, mlifanya harusi kubwa, ama watoto ndio wamewafunga. Lakini mahali ambapo kuna kujitoa muhanga, kuna upendo, upendo ambao haudai kuwa reciprocated. Mahali hapo kuna kuheshimiana, kuna kukubaliana vile mtu alivyo, na kuna kusameana na kuweka mambo katika kaburi la sahau. Yes, kila kitu nilikusamea siku ile ingine, hata saa hii umeleta nyokonyoko, kwani nitakuwa nakusamea? Hapana. Mungu angekuwa anatufanyia hivyo, tungekuwa na matumaini ya kwenda mbinguni kweli?
Hatungekuwa sahihi. Hatungekuwa.
Hakungekuwa.
Asante. Nadhani vile umetoa ule mfano kwamba jinsi Kristo alivyolifia kanisa. Nawe mama, baba, leo unaitwa ufe ili ndoa isimame kwa mwenzako.
Ujifie kwa mwenzako ndio. Yes.
Nadhani hii kanuni ya dhabihu ni muhimu sana kwa sababu ndio inatupa changamoto kubwa katika ndoa. Na vile mchungaji amenena hapa, hata mimi nimejiona hapo ndani. Na nina imani kwamba nikienda nyumbani nitaanza kunyorosha mambo ili nianze kufa. Haleluya. Hapa ndio mnasema amen.
Amen, amen, amen.
Asante mchungaji, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amina.
Dada yetu Sara Njoroge pia Mungu akubariki kwa kuwa msaada mkubwa kwa ndugu zetu ambao they are able differently, katika kutupatia sign language interpretation ama katika kutupatia lugha ishara ya mafundisho haya. Sisi hatuna la ziada wala hatuna lililozidi, ila kukuomba tu jisalimishe ili ndoa yako iweze kusimama. Hadi wakati ujao, hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.